Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo. Hujambo, niko hapa ili kukufahamisha na kukuletea picha halisi kuhusiana na mwenda zake marehemu Raila Odinga. Na katika kanda hii naenda kukuonyesha kanda ya mwisho vile Raila Odinga alikuwa anatembea kule India katika hospitali kabla ya kusilahi na kuaga dunia. Lakini kabla ni kuonyeshe hiyo kanda, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini unapoendelea kuomboleza kifo cha Raila Odinga na vile ninapoendelea kuomboleza kifo chake, naomba tu ukaweze kutukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na ukimaliza kutazama, sambazia wengine katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi, kwa sababu hatutakuwa tunazungumzia Raila Odinga kwa sababu sasa hivi ndivyo tunapoendelea kufahamisha historia ya Raila Odinga na vile aliaga dunia, lakini akizikwa tutakuwa tumesahau Raila Odinga katika taifa letu la Kenya, haswa katika sekta ya siasa. Kuna kanda ambayo imeonekana ikisambazwa katika mitandao ya kijamii ya kuonyesha vile Raila Odinga alipokuwa anatembea nje ya hospitali kabla ya kuaga dunia. Naomba nikuonyeshe vile Raila Odinga alivyokuwa anatembea nje ya hospitali kabla ya kuaga dunia. Vile unapotazama mpenzi mtazamaji, huyo ambaye ametangulia ni marehemu Raila Odinga. Alikuwa amevalia magwanda ama tuseme zile nguo za hospitali, akitembea kama njia moja ya kufanya mazoezi. Ukiangalia pale nyuma kuna mtu ambaye anamfuata kwa upole ili kuthibitisha ikiwa Raila Odinga yu sawa kwa matembezi yake. Hiyo kanda ndiyo imeonekana ikisambazwa katika mitandao ya kijamii kuonyesha hali halisi ya Raila Odinga vile alivyokuwa anatembea nje ya hospitali kabla ya kusilahi na kuaga dunia ghafla. Lakini wakati tunachanganua kwa undani, huenda ni miongoni mwa kanda zile ambazo ni za mwisho mwisho kabla ya Raila Odinga kuaga dunia, lakini haiwezi kuwa kanda ya siku ya Jumatano wakati aliaga dunia. Kwa sababu gani? Tunapochanganua, inasemekana ya kwamba Raila Odinga aliaga dunia asubuhi saa 3:56, kumaanisha unapoangalia kuna jua ambalo limewaka, huenda saa 3 hakukuwa na jua vile inaonekana. Ni picha ambayo iliweza kunaswa kupitia CCTV, lakini ilikuwa miongoni mwa picha ama kanda zile ambazo Raila Odinga alikuwa anafanya mazoezi. Inasemekana kwamba Raila Odinga alienda kule India kupokezwa matibabu kwa sababu inadaiwa kwamba alikuwa na uchovu haswa kwa mwili wake, na kuna madai kwamba alikuwa na ugonjwa wa hypertension, lakini hayo ni yale ambayo sasa tunaendelea kufahamishwa. Lakini wakati unapotazama Raila Odinga alipokuwa anatembea hakuna nguvu ikilinganishwa na vile habari ziliweza kusambazwa kwamba Raila Odinga ameaga dunia, lakini cardiac arrest hiyo ndio iliweza kumuvamia na kumwangusha na kuaga dunia ghafla. Na kufikia sasa, baada ya Rais William Ruto kutangaza kifo cha Raila Odinga, baadhi ya mawaziri, viongozi mbalimbali kutoka taifa letu la Kenya wamefunga safari kuelekea New Delhi, India, ili kumleta mwenda zake Raila Odinga, kwa sababu sasa hivi tunapozungumza ndege ipo angani kuelekea taifa lile la India. Miongoni mwa wale ambao wamepanda ndege kuelekea kule India, na tunafahamishwa ya kwamba ndege ambayo wanaitumia ni KQ 202, ndege ambayo inasafirisha baadhi ya viongozi kutoka taifa letu la Kenya wakijumuika na familia ya Raila Odinga ili kumrejesha humu nchini kutayarisha maziko ya kiongozi wa chama cha ODM marehemu Raila Odinga.
Miongoni mwa wale ambao wako kwa ndege, vile unavyoendelea kutazama katika picha ambazo tunaendelea kuziweka hewani, miongoni mwao ni Musalia Mudavadi ambaye ni mkuu wa mawaziri humu nchini, Hassan Joho ambaye ni aliyekuwa gavana katika kaunti ya Mombasa, sasa hivi ni waziri wa madini. William Kabogo ni waziri wa mawasiliano humu nchini. Kipchumba Murkomen ni waziri wa usalama wa ndani, Opiyo Wandayi waziri wa kawi na viongozi wengine wakiwemo Edwin Sifuna ambaye ni katibu mkuu wa chama cha ODM humu nchini, ambaye anaonekana hata akiwa kwa ndege anaendelea kulia, hajaamini kwa sababu yeye ndiye aliweza kumleta katika sekta ya siasa wakati alikuwa mwandishi wa habari. Na gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ni miongoni mwa wale ambao wapo kwa ndege ya KQ 202 kuelekea katika taifa lile la India. Kimani Ichung'wah, kiongozi wa walio wengi katika bunge la kitaifa, ni miongoni mwa viongozi ambao wapo katika ndege hiyo. Seneta wa kaunti ile ya Migori, unapotazama Okech, yupo ndani ya ndege na viongozi wengine kadhaa, kwa sababu tunafahamishwa zaidi ya watu 30 wameabiri ndege kuelekea kule India ili kumleta kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga ambaye sasa hivi ni marehemu. Na maandalizi ya maziko yake yameanza rasmi baada ya kiongozi wa taifa Rais William Ruto kuagiza uundwaji wa kamati maalum ambayo itasimamia shughuli zote za kumzika kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Katika kamati hiyo inaongozwa na Profesa Kithure Kindiki ambaye ni naibu rais humu nchini, na atakuwa anapata usaidizi mkubwa na kakake Raila Odinga ambaye ni seneta pia katika kaunti ile ya Siaya ambaye ni Oburu Odinga. Watakuwa wanashirikiana pamoja ili kuhakikisha kwamba maziko ya Raila Odinga yamekuwa ya kiheshima katika taifa letu la Kenya, kwa sababu Ruto ndiye aliweza kusema ya kwamba tutakuwa na maziko ama state funeral, yani maziko yale ambayo yatakuwa ya heshima yanapangwa na serikali iliyopo mamlakani. Ikumbuke kwamba Raila Odinga kabla aage dunia aliungana na Rais William Ruto kuunda serikali jumuishi ambayo ipo mamlakani sasa hivi, ambapo tuliweza kushuhudia baadhi ya mawaziri wakitoka katika chama cha ODM na kuingia katika serikali ya Rais William Ruto kama ushirikiano haswa katika uongozi. Kumaanisha baadhi ya wale ambao waliingia serikalini kutoka chama cha ODM ni miongoni mwa wale ambao wameabiri ndege kuelekea katika taifa lile la India. Tutaendelea kuwafahamisha mengi zaidi wakati tunapoyapokea katika meza yetu ya habari. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya kuhusiana na kifo cha kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by hitting the subscribe button that is down here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment I produce or upload any new video clip, you'll be notified automatically that Omokenya TV has uploaded a new video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups on the Facebook. That is the only way we can continue building this channel of ours, Omokenya TV. Be blessed by our supreme being, All of heaven. Let's meet in the next video. Bye bye.